Nimeanza hii kilimo ya muhogo kuna miaka mingi sana, almost 5 years, lakini rasmi kabisa baada ya kupokea mafundisho hapa na pale, huu ni mwaka wa tatu. Nami nimeamua kufanya ukulima wa muhogo kwa sababu nilipoanza nilikuwa sina resources, nikatengeneza nalima, lakini nalima locally, lakini nilipoanza kupata mafundisho nikaona sasa hata kuna mbegu nyingine ambazo ni improved, ambazo sasa nilienda kasomea na ni nzuri za biashara. Kwa hivyo nikaona tu kwanza kilimo cha muhogo hakina capital kubwa. Ukulima wa muhogo ni uwe na mbegu, ukulima wa muhogo ni uwe na nguvu ya kupalilia basi na kungoja muhogo uwe tayari. Ukilinganisha na mahindi, mahindi kuna mambo ya mbolea, kuna mambo ya madawa. Sasa mambo haya nikawa mimi naona tu nakorogeka. Kwa hivyo nikaamua tu, lakini nilipoanza kuona sasa kuna style za kulima muhogo, basi mimi ndio sasa mwaka huu ni watatu nikaanza kubobea. Na kubobea ni kwamba kilimo cha muhogo nakichukulia kama kilimo cha biashara. Kilimo cha biashara hii ni kama cash crop, lakini huku sisi Mijikenda tunachukulia tu ni mbadala, lakini ni mahindi, mahindi, mahindi. Sasa kulingana na utafiti ambao sasa nilifundishwa na mimi mwenyewe nikafanya research, nikaangalia hivi na hivi, nikaona sasa hii hata imeshinda mahindi, kwa sababu kama ekari moja ninaweza nikapanda cuttings 4000 na ule ukulima wa kisasa wa kibiashara, cutting moja mimi na expect kitu minimum 50 bob. Sasa nikilinganisha 4000 cuttings na kila shina 50 bob, sasa hiyo ni 200,000. 200,000 familia yangu mimi inakula kama gunia 7, hata kama ni gunia 10. Si mimi ninauza, ninachukua gunia 10 na gunia moja ni 5,000, nachukua 50,000 nanunua mahindi, the rest 150 sina watoto wangu wanasoma.